Ni kwa wakati mwingine na mara nyingine tena nikukaribishe sana mtazamaji katika kile ambacho tunakuwa tunakifanya mara kwa mara, na bado tuko na kijana wetu mpendwa wetu msanii wa nyimbo za Injili Erasto Lukas ambaye yeye leo ana mada nyingine kabisa, na leo kuna jambo muhimu sana anaenda kulizungumzia hapa, ikiwa ni makuzi yake au malezi ya kiroho ambayo ameweza kuyapata chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu, baba yake wa kiroho. Ni nani huyo? Basi atakuja kumtaja hapa hapa na kumwelezea kiundani zaidi mpaka huyu Erasto ambaye tunamwona hivi sasa, basi kuna mafuta ya mtumishi wa Mungu amefanya kazi yake mpaka yeye kuweza kufika hapa. Karibu sana, jina langu ni Isaya Mwani. Mtazamaji, kama nilivyokuahidi na tayari kabisa niko na msanii hapa Erasto Lukas ambaye yeye kama nilivyokuambia hapo awali kwamba atakuja kuelezea historia yake kiufupi sana juu ya malezi yake ya kiroho ambaye ameyapata chini ya mtumishi wa Mungu ambaye sitapenda kumtaja, yeye mwenyewe atakuja kumwelezea hapa ni nani huyo na ni faida ipi kubwa ameipata juu ya mafuta hayo ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Karibu sana katika mazungumzo.
Amen, asante sana.
Nishawatambulisha jina lako, lakini ni vyema zaidi ukijitambulisha mwenyewe na tukaanza moja kwa moja. Upo chini ya madhabahu gani na mtumishi nani? Nini faida ambayo umepata chini ya mtumishi huyo wa Mungu?
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Erasto Lukas. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na katika safari yangu ya kiroho nimebahatika kuwa chini ya baba yangu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi au Nabii Muuaji. Na katika safari yangu ya kuwa chini ya baba huyu wa kiroho kuna faida nyingi sana nimezipata, na ndio maana hata leo nimeamua kuja kuongea na Watanzania na watu mbalimbali kutoka nje za nchi, kumzungumzia baba yangu wa kiroho aliyenilea, aliyesababisha yote mema haya kutokea, hata huduma yangu ya uimbaji iweze kufika mbali, niweze kujulikana, niweze kuwa na kibali kisichokuwa cha kawaida, nipendwe kila maeneo, nifanikiwe kila maeneo. Na nimekuja kuongea na Watanzania kuhusiana na baba yangu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko. Nabii Joshua Makondeko, the Sniper and Flash ya Radi. Yapo mambo mengi sana nimeweza kufaidi chini ya baba yangu wa kiroho. Cha kwanza kabisa aliniponya ugonjwa wa uti wa mgongo. Halafu pia nilikuwa nimekuja mahali hapa, nilikuwa niko choka mbaya, yani sitamaniki na sieleweki, lakini akaniponya. Na sio hivyo tu, nilikuja mahali hapa nikiwa mtu ambaye sieleweki, yani sieleweki, lakini kupitia yeye nikaanza kuwa ni mtu ambaye ninaeleweka. Na ndio kama hivi mpaka sasa hivi wewe mtazamaji unanielewa. Na sio hivyo tu, kupitia mkono wake, kwa neno lake ninamiliki kiwanja kikubwa sana, tena kipo sehemu nzuri ambapo ni mjini, na hata pengine ukiangalia the way pengine nilivyo hauwezi ukaamini kama kweli mimi naweza nikamiliki kiwanja. Na sio kumiliki kiwanja tu, hata maisha yangu nimeweka iko vizuri, na sio kwa nguvu zangu wala sio kwa akili zangu, bali ni kwa neno lake tu. Maana baba yangu huyu yeye akitoa tamko inakuwa sawa sana vile alivyotamka. Alinitamkia baraka na nikabarikiwa. Na sio hivyo tu, kwa mfano kama jinsi ambavyo unavyoona hapo akiwa ananimiminia mafuta. Hii ni siku ambapo kwa mara ya kwanza nilikuwa naimba nyimbo yangu hiyo ya siku yako inakuja. Akanibariki na akanimiminia mafuta maalum. Na unajua ni kwamba wote waliopakwa mafuta na baba zao wa kiroho, ina maana kwamba ni wanaandaliwa au tayari wameidhinishwa kuwa wafalme. Kwa hiyo hata sasa hivi jinsi nilivyo na huko ninakoelekea ni kwa sababu baba yangu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko amenimiminia mafuta, akanipaka mafuta na amenitamkia maneno ya kuvuka kwenda kufanikiwa kila maeneo. Na sio hivyo tu, mimi binafsi wakati niko chini ya baba yangu wa kiroho nikiwa hapa natumika kanisani, nimeshuhudia mambo mengi sana yakitokea kupitia mkono wake na kupitia neno lake, ambapo alitamka neno na wagonjwa mbalimbali wakaponywa. Nimeshuhudia akitoa tamko tu akasema nimefuta ugonjwa wa ukimwi, na kweli aliyekuja mahali hapa ameathirika akaponywa ugonjwa wa ukimwi, na wanashuhudia. Anamtamkia mtu kwamba kuanzia sasa anza kutembea.
Tupa gongo lako, na yule mtu anatupa magongo na anaanza kutembea. Mtu ambaye alikuja mahali hapa amebebwa. Miujiza ni mingi sana ambayo nimeshuhudia baba yangu wa kiroho, Mungu akimtumia kuwaponya watu mbalimbali.
Okay, mtazamaji, umetoka kumsikiliza Erasto akimzungumzia baba yake wa kiroho na neema kem kem au kede kede ambazo ameweza kuzipata chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko the Sniper One Flash ya Radi.
Ndio.
Siku ya kwanza kumwambia kabisa baba nataka kwenda studio, yeye alireact vipi yani?
Baba alireact, alipokea kwa furaha kwa sababu ni baba na alifurahi sana. Yeah. Na hata wakati ambapo nilipomwambia kwamba kiuchumi siko vizuri, sina pesa ya kwenda kurekodia, aliniambia mwanangu usiogope, na kutamkia ukapate pesa. Na kwa tamko lake kweli nilipata pesa kwa muda mfupi sana, na nikaenda nikarekodi nyimbo yangu.
Ukaenda ukarekodi. Bila shaka hayo ni mafanikio makubwa chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko. Aliamini na akafanikiwa kweli, kwa sababu alitamkiwa na akaenda akazipata kweli hizo pesa, na mwisho wa siku akaingia studio na akarekodi nyimbo yake hiyo kwa mara ya kwanza. Labda Erasto, kwa kumalizia, Nabii muuaji Joshua Makondeko the Sniper One Flash ya Radi anakutazama hivi sasa, unamwambiaje?
Kwanza ninampenda baba yangu, nakupenda sana sana tena sana, yani sana, kwa sababu wewe ndio sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo sasa hivi, na yani wewe ndio taa ya maisha yangu. Yani tambua tu kwamba nakupenda kutoka ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo, na nikuahidi kama baba yangu wa kiroho kwa jinsi ambavyo umenitengeneza toka kipindi hicho nikiwa sio mtu, si chochote kile, si chochote, si lolote, mpaka sasa hivi naonekana. Baba, nikuahidi, yani sijui, yani nitakutendea tu mambo makubwa sana, utakuja kuona tu baba nikikutendea. Yeah.
Wow, huyo ni Erasto Lukas akimzungumzia baba yake wa kiroho Nabii Joshua Makondeko the Sniper One Flash ya Radi. Tufikie tamati hapa mtazamaji, lakini nikusii sana uendelee kuifuatilia akaunti yake ya YouTube, uende huko ukasubscribe, anatumia jina la Erasto Lukas, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, kote huko anatumia jina la Erasto Lukas. Kwenye Lucas pale mtazamaji ni K Lucas K alafu S haina I mwishoni. Naitwa Isaya Mwani, nikutakie utazamaji mwema kabisa wa mazungumzo haya, bila shaka utaenjoy sana. Asanteni sana.